Falkhabithu, jambo baya au mtu mbaya au kazi mbaya au elimu mbaya, min hadha, katika masala haya, falkhabithu min hadha kullahu, mabaya katika yote yaliyoainishwa hapo, la yuflihu wala yunjib, hayamfikishi mtu kwenye mafanikio, wala mtu hanufaiki nayo, hakuna mafanikio wala manufaa. Wala tahsan lahu aqibatun wa in kathura, wala hayampi mtu mwisho mwema hata kama yatafanywa kwa wingi. Mabaya yatabaki kuwa mabaya. Hawezi kufaulu mtu ambaye kajiengeji kwenye mabaya tu. Watayibu, na mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa machache, nafiun, yanakuwa ni yenye manufaa. Mabaya ni yenye hasara, yana madhara, hata kama yanafanywa na wengi. Pamoja na wingi wao wafanyaji watakuwa wako katika matokeo mabaya. Lakini mazuri, watayibu, mambo mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni kidogo machache, nafiun, yanakuwa yana manufaa. Ukijua ili jambo zuri, hata kama dogo, dili nalo ndo unawekeza, unadunduliza, hilo lina manufaa. Hamidun, halafu huwa linasifiwa, yani madam linapendeza, lina manufaa, litakuwa linasifiwa. Jamilun, jambo hilo litakuwa ni zuri. Jamilul aqiba, litakuwa lina mwisho mzuri. Madam ni zuri, litakuwa lina mwisho mzuri, atasifiwa mwenye kulifanya na litampa manufaa. Waqala Abu Hayyan, mwanawachuoni mwingine Abu Hayyan amesema, adhahiru, kinachoonekana wazi dhahiri, anna alkhabitha wat-tayyib, hakika ya kitu kibaya na kitu kizuri, au baya na zuri, amani, yamezungumzwa mabaya na mazuri kwa ujumla wake. Fayandariju tahtahuma, ukifanya mchanganuo chini ya mabaya na mazuri utapata almalu wa haramuhu, utapata almalu wa haramuhu, jinsi tunavyochuma mali na uharamu wa kuchuma kwetu na kumiliki kwetu. Wa salihul amali wa fasiduhu, na kwenye utendaji utakuta matendo tunayoyafanya yako mema na yako mabaya. Kwa hiyo mali unachuma vizuri na unachuma mali vibaya, unamiliki mali nzuri na unamiliki mali mbaya. Na amali vile vile, unafanya amali njema na unafanya amali mbaya, wewe mmoja. Wajayidu nasi wadarithuhum, na katika community, kwenye jamii utawakuta watu wema na watu wabaya vile vile, lakini wakiwa wamechanganyika wote unahesabu ni watu tu. Allah ndo anajua katika mchanganyiko huo wepi watu wema na wepi watu wabaya, na wewe mwenye akili uwe na uwezo wa kupambanua hao watu, nani awe kwangu rafiki na nani nimkalie pembeni kidogo, nikitengeneza urafiki naye ataniambukiza. Wa sahihu alaqaidi wa fasiduha, na kwenye aqida, itikadi, kuna itikadi sahihi mtu anakuwa nayo moyoni, lakini mwingine moyoni mwake mna itikadi sio sahihi, mbaya. Allah kazungumza maneno mawili tu, kasema la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Wewe tena akili kichwani mwako uwe na uwezo wa kuchagua zuri na baya, hayawi sawa sawa bwana. Ukijiamulia kung'ang'ania mabaya unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo itikadi pia ambayo ni nia ya mtu na anavyoitakidi moyoni, ziko njema na mbaya. Wanadhiru hadhihi alaya, na aya inayofanana na hii tunayoisoma, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah inayosema walbaladu tayyibu Mji mwema, au walbaladu tayyibu, ardhi njema, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, kinachopandwa hapo kinamea, ardhi hiyo hutoa mazao yake yaliyopandwa hapo kwa idhini ya Mola wake. Ardhi nzuri. Walladhi khabutha, na ardhi mbaya, ardhi mbaya, la yakhruju illa nakida, haioteshi isipokuwa vitu vibaya tu. Ni ile ile, havifanani kizuri na kibaya. Fattaqullaha ya ulil albab, kwa hivyo mcheni Allah enyi watu wenye akili. Fattaqullaha, basi mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuwa na uwezo wa kufuatilia maisha yako, kuchagua lipi linatakiwa na lipi halitakiwi, lipi napata thawabu, lipi ninapata dhambi. Kwa hiyo uchague yale yanayotakiwa, yenye thawabu, yenye kheri, yenye manufaa, ndo kumcha Mungu. Na uogope kufanya yale ya shari, mabaya, yenye dhambi, yenye adhabu, ndo kumcha Mungu. Nyinyi ingawaje mko huru na mmepewa khiari, mna uwezo wa kufanya lolote lile lililokatazwa, uwezekano wa kulifanya upo, lakini kama mna akili, nyewe wenye akili, mcheni Allah kwa kuogopa yale asiyoyataka na kuto kuacha yale aliyohimiza. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mafanikio yenu ndo yamo humu humu kwenye kufanya, kudunduliza dunduliza, kwa kutwa mara umefanya maovu 300, we unayadharau madogo madogo, lakini hizo ndogo ndogo ndo zinajaza kikapu. Nasema mimi sifanyi madhambi makubwa, lakini hizo ndogo ndogo zinajaza kapu, unaongeza mzigo. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mche Allah, ogopa yale ambayo yana matatizo na usije ukaacha yale muhimu uliohimizwa sana. Ukiamrishwa tekeleza, ukikatazwa achana na ulilokatazwa, kama Mtume alivyosema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi ninalokukatazeni liacheni. Wama amartukum bihi, na lolote ninalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yamewaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, kuhojihoji kwao sana. Wanajifanya wana akili sana, wanayadadisi mambo, halafu jawabu wanazozipata kwenye akili zao wanaona ndo sahihi. Wakiziona jawabu zao kwa akili zao ni sahihi, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, maamuzi yao kwenye utendaji yanatofautiana na walivyoagizwa na manabii wao. Hii ndo sababu wakaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi muogope kufanya hivyo. Fatwa nyingi mnazotoa kutoka kwenye akili zenu zitawapoteza. Fattaqullaha ya ulil albabi, muogopeni Allah enyi watu wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Fattaqullaha bimtithali awamirihi, mcheni Allah kwa kutekeleza aliyowaamrisha. Yani kama kakuamrisha hutekelezi amri yake, hilo ni kosa, ndo tayari hapo ushafanya baya. Kuamrishwa jambo ukakataa, swali hutaki, usidhulumu hutaki kuacha dhulma, unajitia matatizoni. Kumbukumbu za utendaji wako zipo, yote yanarekodiwa, halafu utakuja kulipwa kwa mujibu wa ulivyofanya. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah, mcheni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyowakataza. Akikataza jambo komeni, akiamrisha jambo msilidharau, tendeni. Kutokutenda uliloamrishwa ni kosa, na kufanya ulilokatazwa ni kosa pia. Kwa hiyo mcheni Allah, msijivunie makosa kila siku. Ya dhawil uquli, enyi wenye akili, Lituflihu, ili mpate kufanikiwa, watafuzu, na mpate kufuzu, biridwanillahi wan-naimi almuqimi, mpate kufuzu kupata radhi za Allah na neema za kudumu peponi. Kama mnataka pepo muwe makini kuitafuta, mkifanya tofauti amuipati ng'o. Aya ifuatayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tasalu an ashyaa, musiulize ulize mambo. In tubda lakum, mukijibiwa maswali yenu hayo, tasukum, jawabu zake zitawakera. An Ibni Abbasin qala, sababu za kushuka aya hii amesimlia Abdullah ibn Abbas akasema hivi: kana qaumun, walikuwa watu wao wakati mtume yuko hai. Kana qaumun, walikuwa watu, yasaluna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wanapenda kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallama istihzaan, maswali ya ovyo ovyo ya kejeli kejeli tu. Mtu anauliza anataka elimu, taaluma, afahamu, sawa. Lakini mwingine anasema huyu jamaa tena makini, ukimuuliza lolote anajibu. Basi tena wanauliza masuala ya ovyo ovyo tu. Weshakuwa tena wanacheza shere, hawaulizi masuala ya kitaaluma. Fayaqulu rajulu, kwa mfano mtu anaweza kwenda kwa mtume akauliza hivi, man abi, ewe mtume, mie babangu nani? Sasa baba yako humjui? Kama humjui baba yako sikausha tu mpaka uambiwe wewe mwana haramu ndo uridhike. Mnaona mfano, kama wewe mwenyewe mpaka hapo humjui baba yako, bora nyamaza kimya, usiyatafute mengi, baki kimya, linda heshima yako. Kwa mtu anakwenda kwa mtume amuulize mtume, hebu nipe mie historia yangu, nimepatikanwa vipi? Man abi, nani babangu? Wayaqulu rajulu, na mtu mwingine anauliza, tadhillu naqatuhu, pengine labda mnyama wake kapotea, anakwenda kumuuliza mtume, mnyama wangu, ngamia wangu kapotea, yuko maeneo gani, nitampataje? Maana mtume huyu anashushiwa wahi, kwa hiyo swala lolote wewe uliza tu. Aina naqati, ngamia wangu yuko wapi? Anauliza. Fa anzala Allahu, Allah akaweka discipline, akashusha aya hii, ya ayuha nasu, enyi watu. Na yuko mtu aliuliza suala hili, babangu nani? Kweli mtume akamjibu, baba yako ni fulani, yuko mahala fulani. Baba wenyewe wa ovyo ovyo, hana mpango wowote, tena kapatikana nje ya ndoa. Sasa si aibu hiyo, fedheha mbele za watu? Ah, kumbe baba yake ndo yule yule anaokota makopo. Unaona eh? Kwa mfano nasema